Kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
And that's when you were detained from 2:30 a.m. to 3 p.m. We were not told why we were detained. Walikuwa wanasema kuna changamoto, kuna changamoto. It's like we are in a cell because we couldn't move out. They took our passports.
If as citizens of Jumuiya we can be detained arbitrarily and deported, it means that the purpose of the Jumuiya is lost. It is a very sad time for East Africa, and it is up to us as citizens to say no to oppression.